Naam, mtazamaji, leo niko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na utani ambao umekuwa ukiendelea kati ya Baba Levo na Mheshimiwa Tulia Ackson. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Baba Levo bwana huaga na vitu fulani hivi ambavyo akikutana navyo popote pale, iwe ni changamoto, iwe ni jambo la heri, basi moja kwa moja lazima atawahusisha pia mashabiki zake, atawaonyesha jambo mashabiki. Na hivi karibuni tunafahamu kwamba Baba Levo bwana alidondoka pande za Kenya, alikuwa yupo kule Kenya Nairobi, na huko bwana ni kwamba alienda kwa ajili ya kuisapoti timu ya basketball ambayo inakwenda kwa jina la Dar City katika michuano ya kikapu huko Kenya. Lakini akazungumza mambo mengine mengi sana ambayo tumesha cover katika video zilizopita. Lakini yeye kwenda Kenya bwana, kuna vitu vipya ambavyo amekutana navyo. Nadhani kama ulikuwa ufahamu bwana, Bongo katika vyakula ambavyo vinapatikana Bongo au vimegunduliwa Bongo ni kitu ambacho ukiambiwa hivyo unaweza usiamini, lakini ndo hivyo, ndo ukweli jinsi ulivyo. Ni kwamba kama ulikuwa hujui bwana, chips yai ni kitu ambacho kimeanza kutengenezwa Tanzania. Umeona eh? Yani ili pishi la chips yai zege wanaita ni kwamba limeanza kutengenezwa Tanzania. Kwa hiyo it means kwamba nchi nyingine huko hakunaga. Umeona, yani kuna chipsi mayai pembeni na nini hivyo, lakini chips yai ile kumix na nini ni kitu ambacho wabongo ndo wametunga na wamebuni, na ni kitu ambacho kimekuwa ni moja kati ya vyakula pendwa kabisa Tanzania, hususan maeneo ya mjini Dar es Salaam. Umeona bwana eh? Sasa hivi vitu ukienda nchi nyingine hawajui. Yani hivi vitu bwana, ukienda nchi nyingine hawafahamu kwamba kuna hiyo michongo ya kumix chips yai alafu zinakuwa hivyo kama zilivyo. Sasa hii imeenda kumkuta Baba Levo baada tu ya kwenda Nairobi. Nairobi bwana hawajui chips yai inapikwaje, inakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni kwamba Baba Levo alivyoenda Kenya, alivyoagiza chips yai, kitu alicholetewa ni kama wamemvurugia fulani hivi, yani ni chips alafu zikavurugwa na mayai umo umo, lakini haijatoka zege yani. Naelewa yani halijatoka zege lile ambalo wabongo wamelizoea. Sasa ni kitu ambacho Baba Levo kimemwacha hoi na akaona kwamba ni bora akashare na Watanzania. Umeona bwana. Kwa Baba Levo bwana akarekodi video akawa anaonyesha kwamba bwana, nimefika Kenya Nairobi, nimeagiza chips yai na kitu nilicholetewa ndo hiki. Kwa hiyo akashare kwenye video kwamba baada ya kuagiza chips yai walichomletea ni nini. Hebu sikiliza hapa.
Nimeagiza chips mayai Kenya jamani. Watakuja kuniua. Chips mayai gani jamani? Yaani vuruga vuruga.
Yeah. So hicho ndo alichokutana nacho Baba Levo na akashare kabisa katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba bwana, ila Wakenya wakorofi sana, hii ndio chips mayai niliyoagiza, ameuliza hivyo. Sasa wadau wamekuja kuweka comments zao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hiyo ni chips na mayai sio chips yai. Kwa mtu ameandika hivyo as a boy. Alafu Nick Mastori amesema kwamba bwana, nilisahau kukwambia bwana, ndio mchezo wao huo, uwaga wanafanyaga hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa baby yake underscore ameandika kwamba ila tamu sana, hata mimi pia uwaga napigaga hivyo hivyo nikiwaga huko Kenya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo ni chipsi. Okay, haya. Kwa mtu anasema kwamba huyu Kari amesema kwamba bwana, kuwa makini watakuwekea kitu utangulie ahera. Kuna mtu ameandika hivyo ni Kari, lakini pia kuna bidada hapa anaitwa Sandra V ameandika kwamba bwana, tukubaliane tu kwamba Wakenya hawajui kupika. Kwa mtu hapa anaitwa Mzee wa Magoma Ubaya Ubwela ameandika kwamba bwana, hiyo inaitwa chipsi poze. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, chimbuko la chips yai ni Tanzania. Dunia nzima hakuna nchi inapika chips yai tofauti na Tanzania. Let's be proud of it. Huyu ni bidada anaitwa Flabuscan ameandika hivyo. So ameweka wazi kitu ambacho nilichokuwa nakwambia, kama ulikuwa hujui bwana, ndo hivyo kwamba chips yai bwana zinapikwa Bongo. Umeona eh? Nchi nyingine hizi hawajui hiyo michongo. Ukienda kusema usije ukajichanganya ukaenda nchi za nje huko ukaagiza chips yai ukategemea kwamba watakuletea zege kama linavyopikwa hapa Bongo, watakuvurugia kama the way ambavyo Kenya walivyomvurugia Baba Levo. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue ya chips yai ni chakula ambacho kimegundulika Bongo na watu wanasema kwamba itabidi tuwe proud kwa kugundua kitu essential kama hivyo. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana Willy Paul ndio amepika hilo mzee, usile. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana wameamua kuku Kukoleza bifu sasa wamekuchanganyia changanyia ili uipate. Kwa mtu kwamba bwana, niliyosemaga kwamba watu wa Kenya kupika ni zero point, yani hebu zero kabisa. Hebu imagine hapo wamekupikia hivyo cause wanajua kabisa wewe ni muha wa Kigoma. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli wamepika kwa Kiingereza ndio maana imetoka hivyo. Unajua Wakenya wanavimba sana kwamba wao wanajua sana Kiingereza. Kwa hapa kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, hiyo chips yai ulioagiza wenyewe wamekupikia kwa Kiingereza ndio maana imetoka hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ukitoa maandamano na weusi Kenya watabaki na yule Mwijaku wao. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ukiachana na maandamano Kenya hakuna kitu kingine ambacho wanajua. Umeona bwana. Kwa hiyo hizo ni comments ambazo zimejitokeza baada ya Baba Levo kuonyesha chips yai ambayo amepikiwa huko Kenya. Lakini baada ya hapo sasa ni kwamba Mama Tulia Ackson, huyu ni spika wa bunge la Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson bwana, ameiona hii issue ambayo imemkuta Baba Levo. Sasa Mama Tulia yeye akapika chips yai alafu akapiga picha na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyoelewa kwamba watu wengi sana huaga wanamfuatilia Mama Tulia Ackson, ana followers zaidi ya 1,300,000 huko Instagram. Umeona? Sasa amepiga picha chips yai sahihi kabisa, chakula ambacho ndo wabongo sisi ndo tumegundua. Amepiga picha alafu akaposti akashare akaandika kwamba akasema kwamba msimwambie please, alafu akapo emoji za kucheka akamtagi Baba Levo. So ni utani fulani hivi kwamba Baba Levo sasa hivi yuko Kenya na hapati hiyo enjoyment ya kula chips yai kwa sababu huko Kenya bwana wamempikia kitu cha tofauti kabisa. Sasa bongo huku Mama Tulia ibidi amuonyeshe Baba Levo kwamba hivi ni vitu ambavyo unavimiss ukiwa upo Kenya. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Wameandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mama Mheshimiwa Tulia Ackson ameshare picha inayoonyesha chips yai na kuambatanisha na ujumbe unaoandika kwamba msimwambie please Baba Levo. Hii imeonyesha dhahiri kwamba kama anamtania msanii huyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah, so hii bwana ndio raha ya kuwa na mitandao ya kijamii na viongozi wetu pia tuko nao kwenye mitandao, na kama hivi mnapiga story na mambo mengine yanaenda. Utani kidogo, maisha yanaenda. Ndio maana wanasema kwamba Tanzania bwana ni nchi ya amani, watu wana enjoy life. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile ikumbukwe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unazidi kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kwa sababu unakuwa unapata updates on time. Na pia vile vile kama una maoni unaweza ukaweka kwenye comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.